It's another day, it's another time. Karibu sana sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Zingatio. Kama kawaida utakuwa nami mtangazaji wako Zain Ali. Bila kusahau naomba kukumbusha kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Kuchie Burudani. Na pia tuko na wadhamini wetu ambao ni Haidal Maintenance and Business, wanapatikana pale Kariakoo, Dar es Salaam. Bado wanajihusisha na uuzaji wa vitu vyote vya umeme kama vile sabufa, friji, redio ya, lakini pia kama una shida kufanya maintenance ya vifaa vyako vyovyote vile vya umeme kwa uaminifu mkubwa sana, unaweza ukawacheki hao Haidal pale Instagram @haidal_business_maintenance. Karibu sana, ungane nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Wakati fulani mtu mmoja aliuza kisima chake kwa mkulima. Siku iliyofuata mkulima alipoenda kuteka maji katika kisima hicho, yule mmiliki mpya wa kisima hakumruhusu kuteka maji kutoka ndani ya kile kisima. Alisema, nimekuuzia wala sikuuza maji, kwa hiyo huwezi kuteka maji yangu kisimani. Mkulima huyo alihuzunika sana na akafika kwenye mahakama ya mfalme. Alielezea kila kitu kwa hakimu na akaomba haki itendeke. Hakimu alimuita mtu aliyeuza kisima kwa mkulima. Hakimu akamuuliza, kwa nini haukumruhusu atumie maji ya kisima ilhali umeuza kisima kwa mkulima? Yule mtu akajibu, hakimu, nimeuza kisima kwa mkulima, si maji. Hana haki ya kuteka maji kisimani. Kisha hakimu akatabasamu na kumwambia, vyema, lakini tazama, kwa vile umemuuzia mkulima huyu kisima na unadai kwamba maji ni yako, basi huna haki ya kuweka maji yako kwenye kisima cha mkulima. Aidha ulipe kodi kwa mkulima ili kuweka maji yako kwenye kisima chake, au utoe maji yako kwenye kisima chake mara moja. Mtu yule alielewa kuwa hila yake imeshindwa, hakimu amemzidi ujanja. Na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Na funzo tunaolipata hapa katika simulizi yetu ni kwamba usijaribu kudanganya, maana uongo wako utakugharimu bila kujali unafikiri wewe ni mwelevu kiasi gani. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Naomba nikukumbushe tena, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya Kuchie Burudani. Tafadhali ungana nami tena siku ya kesho muda na wakati kama wa leo. Asante.